Haiwezekani ukawa negative. Tulichofanya ni nini? Ni kutafuta namna gani tunaweza tukaondoa, ukiziita antibody sawa, ukiita memory sawa, lakini namna gani tunaondoa ile kovu kwa kuamini kuwa mzigo ukiwa ndani ya damu kuna namna ya kuusafisha. Ukisafika vizuri, tafsiri yake tatizo lile litaondoka na mtu atabaki kuwa salama. Ndio maana leo tunaona wachague kati ya njia mbili. Njia ya kwanza kusema kabisa kuwa vipimo vyao sio salama. Njia ya pili T.R.Msigwa amefanikiwa. Lakini ukiondoa masuala ya vipimo, lakini tizama mtu ambaye anasumbuliwa na kichwa, mtu anasumbuliwa na moyo, mtu anasumbuliwa na saratani ya koo, mtu anasumbuliwa na saratani ya shingo la uzazi, mtu anasumbuliwa na sukari. Hebu tizama hawa watu wakitumia dawa hii wanapata mafanikio kwa kiasi gani? Hilo ni jambo ambalo unatakiwa uliangalie na ulitizame kwa upana zaidi. Hatukwenda kwenye vipimo tu, lakini mtu alikuwa hawezi kutembea anapata nafuu kwa namna gani? Hili ni jambo ambalo tunaamini tukilifanya, tumelifanya na tumepata tija ya kutosha. Kwa hiyo furaha iliyokuwa kwa wengi, hata leo nilikuwa nampima mtu mmoja, tukaja kwangu tukapima 99% kipimo kinasema mtu huyu yuko salama. Kwa sababu kwanza unapoweka damu inasafiri damu ile ndani ya ule mstari wa kwanza ambao ndo kuna dawa ambayo iko pale, ilitakiwa ile dawa iweze kuonesha kama mtu huyu yuko katika hatua fulani, lakini haikuonesha. Maana yake nini? Maana yake kuna asilimia kubwa mzigo uliokuwa ndani ya damu ni kidogo sana, au zile antibody au vyote tutakavyoita ziko kidogo sana kiasi kwamba dawa inashindwa kuwa na taarifa sahihi kwenye damu hadi ijikusanye takriban dakika 10 au 14 ndio iweze kuchora mstari kwa mbali ambao ni wiki. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa sababu wanaokula dawa zingine hawafiki hapa maisha yao yote. Hawafiki hapa tulipofika sisi katika safari ya maisha yao yote. Kwa hiyo tunaamini tumeweza na tuna kila sababu ya kujipongeza, lakini tuna kila sababu ya kuendelea kumwomba Mungu mambo mawili muhimu. Kwanza, kumwomba Mungu hifadhi, atuhifadhi na atukinge na wale watu ambao hawataki kuona mwenzao amefanikiwa. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, lakini jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi ni kumwomba Mungu aendelee kutupa maarifa zaidi ili kutengeneza mfumo wa ulinzi madhubuti ili kuepuka watu wavivu wa kufikiri, lakini watu wa kuona choyo na kuwakatisha tamaa wale watu wenye kuleta mapinduzi ya kiafya katika maisha ya mwanadamu. Hili ndio jambo muhimu sana ambalo nimependa kulizungumza kwenye siku ya leo, na wakati kama huu lazima tukiri tumeweza. Ninakupa mfano, video hii fupi itakuwa inatembea na kipimo ambacho kinaonesha namna gani dawa iliyokuwa pale mwanzo imeshindwa kupata taarifa takriban dakika 8 mpaka 9 mpaka 10. Jambo hilo wenzetu hawajaliweza hata kidogo. Kwa ndio maana tunasema tumefika sehemu nzuri, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kujipongeza kwa kazi kubwa tuliyofanya. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.